Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Alhamdulillah. Naomba nimkaribishe mzungumzaji wetu wa mwisho Ustadh Yusuf Salim Ndungo aeleze yeye atagusia vipi mwanamke, vipi mama, vipi mwanamke, vipi mama utamuandaa mwanao. Yeye atagusia vipi mwanamke, vipi mama utamuandaa mwanao awe ni mke mwema au mume mwema. Ustadh, nafasi ni yako. Dakika hizi tulizokuwa nazo takriban 15, 16, tukusikilize na wewe uweze kutoa nasaha zako. Vipi mwanamke atamuandaa mwanae kuwa mke mwema au mume mwema?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wakina mama watukufu wa Kiislamu, mada niliyopewa ni mada kubwa sana na ina viwanja virefu sana, vina mapana marefu sana, yani mpaka sasa vile nilivyokusudia kuviongea naona wenzangu wote wamemaliza. Sasa sijui nishike wapi niache wapi, lakini nitachukua maneno ya mshairi aliyesema al-ummu al-madrasa idha a'adtahu, mama ni madrasa, mama ni chuo pindi atakapoandaliwa. Mama anapoandaliwa basi anakuwa ni chuo, na mwanamme vile vile atakapoandaliwa anakuwa ni chuo. Angalieni mfano mmoja wa Nabii Yusuf na baba yake mzee Yakubu. Nabii Yusuf aliota ndoto, akamwambia baba yake, baba, nimeota, nimeona nyota, jua na mwezi vikinisujudia. Nataka niwafundishe kitu hapa. Mzee Yakubu alayhi salatu wassalam alimwambia mwanawe Yusuf kwamba usije ukamuelezea ndugu wa aina yoyote, usimuelezee ndugu yako wa aina yoyote. Hili jambo liloliona ni jambo kubwa sana, ukija ukiwaelezea watakufanyia hasad. Nawaelezea na nini mama zangu, nawaelezea na nini dada zangu, umepata bwana wako, bwana wako akupa unachotaka, bwana wako akufanyia utakacho. Zuia mdomo wako ili usije ukafanyiwa hasad. Kilichomtokea Nabii Yusuf kwa ndugu zake ni makubwa. Kisa hiki ni kirefu, lakini kisa hiki kina mafunzo makubwa sana. Hapa twaona Nabii Yakub yuamfunza mwanawe awe na siri. Unapoipata neema kuwa na siri, Usiwe na mdomo wa kubwabwaja bwabwaja, utakuja pata hasara. Ndiyo pale Nabii Yusuf kwa utoto wake hakuweza kujizuia, akawa anaeleza kwa ndugu zake yaliyomkuta Nabii Yusuf makubwa. Wakaona wivu ndugu zake, kaka zake, wakamwambia mzee Yakubu kwamba baba wampenda Yusuf, na Yusuf alikuwa na ndugu yake anaitwa Ibn Amini, ni watoto wadogo. Lakini twapata somo hapa kwamba unapoipata neema, zuia mdomo wako. Angalia Nabii Yusuf alivyofanywa na ndugu zake. Walimchukua kwa hasad na kwa chuki, wakaenda kumtumbukiza kisimani. Haya ni madogo. Ni wewe mwanadada uliyeipata neema kwa mume wako, neema ile zuia kinywa chako. Ukiwa mbabaji babaji wa maneno, ukiwa mtupatupa maneno, yatakufika makubwa. Utafanyiwa hasadi, utafanyiwa vibaya, watakufanyia uchawi. Twapata somo kwa mzee Yakubu, amfundisha mwanawe Yusuf anapopata neema, anapoona jambo la neema, kwamba jambo lile watakiwa ujistiri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Unapoipata neema zuia, utapata hasad. Twamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awafunza wanafunzi wake, awafunza masahaba zake. Hadithi nyingine nasema unapotaka kutoa mfano wa mali, pesa kumpa mwenzako, jifiche. Hapa twafundishwa kwamba mwanadamu unapokuwa na neema watakiwa ujistiri. Kwa mfano, atakamsaidia ndugu yako ujistiri. Hili ni twaelekezwa na Nabii Yakubu. Nabii Yakubu anawafunza watoto wake, anawaambia mimi nikiondoka duniani mtamwabudu nani? Twaona watoto wanamwambia baba yao, sisi tutamwabudu Mungu wako na Mungu wa baba zako. Haya ni malezi. Twawaona manabii namna gani wanavyowalea watoto wao, na vile vile ni wewe unatakiwa uwalee watoto wako katika maadili yaliyokuwa mema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mzazi atakapolea watoto wake mabinti wawili, mabinti wale akawalea katika malezi yaliyokuwa bora, kisha mabinti akaja akawaozesha katika malezi yaliyokuwa bora, wazazi hao wataingia peponi. Sasa ni wewe mama na ni wewe baba, uangalie ni jinsi gani utamlea mtoto wako katika malezi yaliyokuwa bora. Twaelekezwa na Allah, ukitaka kuangalia mifano iliyokuwa bora ni kuangalia hawa manabii. Allah anasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kiigizo kilichokuwa kizuri. Kiigizo bora ni kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mamama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma aba taamu kat, hakukutia aibu chakula Mtume kabisa. Anapokitamani kukila anakila, na ikiwa hakukipenda anakiacha. Ndugu zangu, nataka niwafunze kitu katika kuwalea hawa mabinti. Mabinti watakiwa walelewe malezi mazuri. Miongoni mwa malezi ya kuwalea mabinti ni kumpa jiko. Jikoni. Leo mabinti zetu hawakai majikoni, na hakuna kitu kinachomvutia mwanamme kama vile jiko. Maandalizi ya chakula, chakula namna unavyokipika, namna unavyokiandaa chakula, binti anavyojua kupika, binti yule huvuta moyo wa mume wake. Hatamani kula kwenye mgahawa, hatamani siji kula kwenye hoteli gani, akifikiria mapishi ya mke wake, basi moja kwa moja hutoka haraka. Kama anatoka kazini, moja kwa moja anakimbilia nyumbani kwake. Leo wewe binti yako halitaki jiko. Leo wewe binti yako hata kupika chai hajui. Ni yeye na kideo, kideo na yeye, kukaa kwenye video ni yeye na kwenye video ni yeye na kwenye kutoka yeye kila siku tuition. Mtoto kukaa jikoni, hakai jikoni. Ndio pale binti yako ameolewa, arudishwa nyumbani kwa sababu hajui kupika chai. Chai, chai, chai ina manjonjo yake, chai ina mambo yake, chai inatiwa karafuu, chai inatiwa pilipili manga, chai inatiwa iliki, chai inatiwa mdalasini. Leo mwanao aachwa kwa ajili ya chai. Chai. Aibu si aibu jamani? Jamani, ni aibu kubwa, si aibu? Haya, kulikoni? Ba mkwe, hakuna ugomvi gani? Hajui kupika chai mwanao, hajui mfundishe chai mwanao. Aibu si aibu mama? Wafundisheni watoto kupika mapishi. Angalia mwanadada anavyojua kuipika chapati. Kaka anapotoka sokoni, kaka anapotoka kazini, aifikiria ile chapati, namna chapati imetiwa mayai, chapati sio imetiwa makorokoro gani. Akili haimtumi kwenda kukaa kwenye mgahawa. Mwanao umemfunza, mwanao umempa jiko. Asema mimi mkikaa jikoni naona kizunguzungu tu. Ndugu zangu katika imani, muda umeisha kwa mujibu wa utaratibu wa msikiti. Kwa hiyo inshallah nitasimama hapa, tutaandaa inshallah muhadhara mkubwa, tutaandaa kongamano lilikuwa kubwa, tutapata ukumbi inshallah, kwa sababu wazungumzaji ni wazungumzaji hasa, lakini muda ni mdogo, haututoshi. Kwa hiyo inshallah tuna grupu ambalo kuna kibubu. Kile kibubu na waomba kino mama mkichangie kibubu kile kila Ijumaa shilingi 1000 unarusha. Namba zipo kwenye grupu. Wale ambao hawajaingia kwenye grupu letu la manukato, basi inshallah waingie ili tuweze kufanya mambo makubwa inshallah.
Mashallah, ni fadilatu Shekhe Yusuf Ndungo, Allah muhifadhi, Allah muhifadhi, semeni amin. Allah mlipe kila la kheri.
Huu ni wakati mzuri sasa wa kumaliza jambo letu. Hebu kaa vizuri. Kama ulikuwa umechoka choka, kaa vizuri.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.